Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpendwa, unaendelea kunifuatilia hapa. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na tumekuwa hapa na mambo mbalimbali mazuri ambayo tumekuwa tukijifunza hasa kuhusiana na Biblia na mambo kadha wa kadha. Lakini wakuta kuna watu ambao kidogo wanakuwa uelewa sio nini, lakini wataendelea kujifunza polepole. Na nimekuwa hapa nikiangalia sana kuhusiana na namna ambavyo Vladimir Putin, huyu ambaye ni rais wa Urusi, ambavyo ametuonyesha ukweli kuhusiana na Yesu kuwa alikuwa ni wa ngozi yetu sisi watu weusi, jambo ambalo natakiwa kuwa proud of nalo sana sana sana. Na kwa sababu niliongea nikasema kuwa Putin ameonyesha kwa sababu ya uongo ambao unakuwa unatembea sana kuwa kwa sababu tumeweka picha, kwa sababu kulikuwa ni mchakato wa kutaka kuwakandamiza wa Afrika, ingawa wazungu wanaelewa kabisa kuwa a complete human being ni mtu mweusi, lakini kwa sababu ataka kumkandamiza ili asionekane, basi kukawa na mambo kadha wa kadha. Lakini niliongea kwenye sehemu ya kwanza nilipokuwa naongea au nachambua kuhusiana na namna ambavyo Vladimir Putin alivyotoa picha, kwa sababu kumbuke Urusi wao wale ni Orthodox, ambao Orthodox hawa wanatumia Biblia ile ya kwanza kabisa ya zamani ambayo ina michoro ya Yesu pamoja na mitume waliokuwepo zamani. Lakini kuna mtu mmoja hapa, kuna comment ameiandika nilipoongea hivyo. Hebu naomba niipitie hii comment, alafu kuna kitu nitakuambia, kwa sababu nakuja kugundua bado watu weusi tuna safari ndefu sana ya kuweza kufika au ya kwenda zaidi. Huyu amesema haijalishi Yesu awe mweusi au awe mweupe au kijani, cha maana kwangu amebadili maisha yangu, ameniokoa kabisa na ameniondolea magonjwa. Nilikuwa naumwa, nilipoomba kwa jina la Yesu nikapona kabisa. Sasa hiyo rangi, tena ameandika rangi, sio rangi. Amesema sasa hiyo rangi ya ngozi yake inanisaidia nini mimi? Maana nguvu ya kuikomboa dunia haipo kwenye ngozi yake nyekundu au nyeusi, bali katika damu aliyomwaga msalabani. Hata na wewe mtangazaji uajiriwe na shetani kudhalilisha Biblia. Sasa angalia, kwa sababu kitu nilichokiongea sijui nimeidhalilisha vipi Biblia. Kwa hiyo nafikiri ni elimu zaidi inahitajika, elimu zaidi. Akaendelea akasema kuwa hata we mtangazaji uajiriwe na shetani kudhalilisha Biblia, bado nitamwamini, maana nimeyashuhudia matendo ya Yesu kwa maisha yangu. Binafsi sihitaji hizo picha kunisaidia kumwamini Yesu. Unanichekesha, huna hata ufahamu robot. Kasema Putin Yesu ni mweusi. Hivi kweli shetani kakufanya kituko? Ina maana baba yako wa kiroho Putin kweli leo umejiumbua. Sasa unakaa unajiuliza, kwa sababu hapa amesema mimi kwangu haijalishi Yesu awe mweupe au Yesu awe mweusi, ninachojua kaniponya magonjwa. Sasa swali linakuja, kama haijalishi, kwa nini unaandika meseji hii ya kusema mimi ninatumiwa na shetani kwa sababu nimesema Yesu alikuwa ni mtu wa rangi yetu sisi watu weusi? Wewe mwenyewe umesema hapa haijalishi Yesu awe mweusi awe mweupe awe wa kijani, mimi sijali. Sasa kilichokujalisha kuja kukomenti na kuja kuniambia mimi ninatumiwa na shetani ni nini? Wakati rangi haijalishi. Maana yake ungekaa kimya, ungesema oh, kumbe alikuwa ni mweusi, basi haijalishi, mimi ninachojua kanikomboa. That is it. Lakini angalia hii yote unakuja kugundua kuwa ni kujikataa kwa watu weusi. Ndio maana anasema hapa mwishoni, unaona alichokiandika, amesema kuwa amesema unanichekesha, huna hata ufahamu robo. Eti kasema Putin Yesu ni mweusi. Hivi kweli shetani kakufanya kitu? Si unaona, yani kile kitendo mimi cha kusema kuwa Vladimir Putin ametoa picha kufungua ile vault ambayo wao wana zile picha za Yesu pamoja na mitume kuwa walikuwa ni watu weusi, anasema shetani kanifanya kituko. Angalia ni mbali tuliko kiasi gani watu weusi. Angalia huyu anajikataa, huyu hataki kujikubali, huyu yani anaona kabisa, kwa sababu najua ni mafundisho ambayo tumekuwa tukifundishwa kuwa Kwa sababu hata ukimuuliza leo hii baadhi ya watu ambao hawajui haya mambo, nenda kamuulize kiongozi wako wa kiroho, muulize Adam na Eva walikuwa ni wazungu, watu weusi tumetokea wapi? Watakuambia mtu mweusi ni matokeo ya laana baada ya mtoto wa Nuhu kumcheka baba yake. Kwa hiyo tumekuwa programmed kwa namna hiyo. Ndio akili sasa za huyu mtu hapa ambaye yeye amekuja kucomment hivyo kudai kuwa mimi ninatumiwa na shetani kwa sababu haya mambo ya kuwa Wayahudi zamani hawakuwa wazungu, walikuwa ni watu weusi. Nimeanzaga kuyaongea siku nyingi sana, siku nyingi, miaka zaidi ya 5 nimeanza kuongea. Nafikiri watu ambao watakuwa wanafuatilia, kuna channel ya YouTube ambayo ilikuwa inaitwa IBM Channel. Nilikuwa naongelea kule kuwa Yesu alikuwa ni mtu mweusi. Sasa nikawa napigwa vita sana kwa sababu ya kwa leo hii ukiangalia Wayahudi wanaoishi pale Israeli ni wazungu. Kwa hiyo mtu anakuambia hapana, haiwezekani. Lakini pia kwa sababu ya ile picha ya Yesu ya mzungu, kwa sababu kumbuke wale ni waigizaji. Kuna yule Caesar Borgia, kuna huyu anaitwa nani, Calvia, si Calvia huyu aliye act Passion of Christ, lakini kuna Robert Powell, wote ni wazungu hawa. Alafu kuna Brian Deacon ambaye ameigiza movie ya Jesus of Nazareth, wote hawa. Kwa ile mindset sasa, kwa sababu movie zimekuja ni za kizungu, kwa sababu michoro imekuja Yesu ni mzungu. Leo hii mtu mweusi unapomwambia kuwa Yesu alikuwa ni mweusi, inatengeneza akili kichwani kwake mbaya, kwa sababu tumekuwa tukiona michoro ya shetani akiwa ni mtu mweusi. Ndio maana yake. Yaani hilo ndio maana liko namna hiyo. Umewahi kuona hata ile Biblia inaposema kuwa vita vilipiganwa mbinguni, alafu baada ya kupiganwa mbinguni malaika Mikaeli akaja na jeshi lake, akaja akamng'oa shetani kule mbinguni, akampeleka wapi? Akamshusha kuzimu. Lakini picha ile ukiiona utaona malaika kashika upanga ni mzungu, kamkanyaga shetani chini ni mweusi. Hiyo yote ilikuwa ni programming. Ndio maana sasa unaweza ukaona kwa mtu kama huyu ako na hali mbaya sana sana akiamini kuwa Yesu alikuwa ni mzungu. Kwa ndio maana unaona hapa anachokiongea anasema kuwa wewe, yani ananilaumu mimi sasa kuwa mimi nimefanya nini? Nimeharibiwa na shetani. Kusema Yesu alikuwa ni mtu mweusi, yani kwenye akili yake halijaingia kabisa ili jambo. Ndio maana unaona anafanya nini? Anaongea kitu cha namna hii. Lakini nikasema si tuachane naye, ngoja nikusomee comment nyingine alafu niingie sasa hapo niendelee kuonyesha kwenye Biblia pia ushahidi wa Yesu kuwa alikuwa ni mtu mweusi. Amesema hivi: mwalimu, umekubuhu, umeingia mzima mzima kwa Lucifer, Ibilisi, shetani, na unatumia nguvu nyingi kumtumikia. Sijui kakuahidi nini kwa hiyo kazi, maana mpo wengi. Yani hii yote natukanwa hii, kuambiwa ni shetani, kuambiwa ni Lucifer, kuambiwa ni Ibilisi, nimeajiriwa na mapepo, yote ni kwa sababu huyu ni mtu mweusi mwenzetu. Jamani, mkumbuke, msisahau. Hii yote ni kwa sababu ya kusema kuwa Yesu alikuwa ni mtu mweusi, kwa sababu kule mwanzo amesema mimi I don't care, nachojua Yesu ameniponya magonjwa. Hatukusema, mimi sikudai kuwa Yesu alikuwa haponyi magonjwa, na mpaka sasa nimesema Yesu Kristo anaponya magonjwa, isipokuwa hawa wametuaminisha kuwa Yesu alikuwa ni mzungu, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu Yesu alikuwa ni mtu mweusi mwenzetu. Ndicho nilichokiongea, na kile ambacho Vladimir Putin ameenda amekifungua, kwa sababu ile Biblia wanayoitumia hawa Warusi, kwa sababu kanisa lao ni Orthodox, wanayoitumia wanatumia Biblia ina michoro. Sisi Biblia yetu haina michoro. Na kitu kimoja labda mtu anatakiwa aweze kuelewa kuwa wazungu hawa namna walivyotuaminisha kuwa Yesu alikuwa ni mzungu sio kweli, kwa sababu Biblia sio mzungu ameiandika. No, Biblia mzungu ameitoa kwa nani? Kwa Warumi. Na Warumi Biblia waliitoa kwa Wagiriki wakaiboresha. Walipoiboresha wakaileta huku. Na Wagiriki au Wayunani sio wameandika Biblia. Walioandika Biblia walikuwa ni Wayahudi. Na Wayahudi hawa, kwa sababu kipindi kile kulikuwa hamna masuala ya nini? Masuala ya rangi au ubaguzi wa rangi ulikuwa haupo kwa kipindi hicho. Na ukienda kwenye maandiko kadha wa kadha ndani ya Biblia yanaelezea mtu aliyekuwa amelaaniwa alikuwaga anakuwaga mweupe kama hizi rangi za ndugu zetu wazungu, ndivyo ambavyo ilivyo. Lakini kwa sababu ya akili imefungwa sana, imefungwa sana mpaka haamini kweti Yesu, inawezekanaje Yesu alikuwa ni mtu mweusi wakati mimi nimeaminishwa Yesu ni mzungu? Kwa haamini, ndio maana ya akili. Kwa hapa ameendelea, amesema kuwa Unatumia nguvu nyingi kumtumikia, sijui kakuahidi nini kwa hiyo kazi, hiyo agenda. Anasema mpo wengi kwenye hiyo ajenda, yani ajenda ya kusema Yesu alikuwa ni mtu mweusi. Yeye haamini hilo. Yeye anachoamini Yesu wake yeye ni mzungu. Ndicho anachoamini. Anachoamini Yesu aliyemkomboa ni mzungu. Nafikiri mnanielewa jamani, ndugu zangu, nikisema hivi. Kwa haamini kabisa kuwa Yesu alikuwa ni mtu mweusi. Kwa ndio maana imeprogram. Lakini hebu tuende leo hii. Ni mzungu gani amekuwa mkombozi wa Afrika? Matatizo yote tulionayo Afrika yamesababishwa na wakoloni ambao walikuwa ni wazungu. Leo hii mtu anaamini mzungu ndio mkombozi wake. Walikuwa wanataka kuprogramu akili yako. Ndio hii sasa wameshamprogram huyu ndugu yetu, matokeo yake haamini kabisa hiki tunachokiongea. Ndio maana anasema kwenye ajenda hiyo ya kumfanya Yesu awe mtu mweusi wakati alikuwa mzungu, nyinyi hamuelewi sasa. Jamani, sijui hapa sio maombi yanatakiwa, ni elimu ndio inayotakiwa zaidi. Kwa sababu huyu mtu sio mapepo yanamsumbua, ni elimu. Sasa amesema wapo wengi, mpo wengi kwenye ajenda hiyo, lakini wenzako wanafanya kwa kujificha kidogo, lakini wewe upo waziwazi, umemvaa shetani mzima mzima. Hata nikikutazama naiona sura ya shetani. Hebu nikuulize, umetumwa kumuinda nani? Shetani kakutuma umnase nani? Kama ni kuwawinda wateule huwezi, maana wana macho na sauti ya Yesu wanaijua. Labda unawagandamiza walioko gizani kama wewe, ili wazidi kupotea wasiione nuru, kama labda unawashika mkono vipofu na kuwapeleka shimoni. Lakini kanisa la kweli hamliwezi, maana walikwisha amka kabla yako, unatwanga maji kwenye kinu. Hiyo juhudi yako ni watumishi wa kuzimu mpo kazini kutiana moyo ili mpotezane salama. Kwa hiyo huyu ndugu zanguni ni mtu mweusi mwenzetu. Lakini hebu uniambie akili ilivyo mbali, niambie namna ufahamu wake ulivyo mbali, kwa sababu amecomment kwenye hii video ambayo nilikuwa nimeifanya jana katika kuelezea ushahidi mwingi wa Biblia. Lakini ameongea kwa matusi, ameongea kwa kejeli, ameongea kwa kutukana, ameniambia mimi ni ibilisi, ni shetani, ni pepo. Lakini I wonder hajaweka mstari hata mmoja wa Biblia hapa kwenye hii comment yake. Yaani aongee kwa facts, yaani ni hasira tu, lakini hajaongea kuweka hata mstari mmoja tu wa Biblia kuturidhisha kuwa kweli tuone Yesu kweli alikuwa ni mzungu. Lakini mimi nina mistari ya Biblia. Nina mstari mmoja wa Biblia, mmoja tu leo nitatoa mmoja tu wa Biblia, lakini na ushahidi mwingine ambao nimekuwa nikiutoa. Kwa sababu kumbuke, wakati wa utawala ule wa Rumi, wakati Yesu amekuja, alikuta kuna utawala wa Rumi, utawala ule wa Kaisari. Na Yesu alipofika hapa sasa, kwa sababu ya ule utawala, ukumbuke kuwa waliokuwa wanatawala wa Rumi walikuwa ni wazungu. Lakini kipindi kile Misri ilikuwa inakaliwa na watu weusi ambao ushahidi upo mpaka leo. Lakini kwa sababu tu watu hawaelewi, ndio maana unaona mtu anaongea bila ushahidi. Na ushahidi upo mpaka leo. Walikuwa inakaliwa hii Misri na watu gani? Watu weusi. Sasa wakati Herode anatafuta kuwaua wale watoto wadogo, Yesu badala akimbilie kwa ndugu zake kule Ulaya, akaamua kukimbilia Afrika. Ni kwa sababu rangi ilikuwa inafanana. Lakini kule Ulaya, kule Rumi, angekimbilia kule na Yesu angekuwa ni mzungu, wazungu wenzake wasingemuua. Wazungu hawauanage ndugu zanguni. Hilo mnatakiwa muweze kulielewa. Wazungu hata wawe maadui vipi, hawauani. Ndio maana unaona hata vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, wameshangaa hawa wazungu wengine, inakuwaje Putin anaenda anamvamia Ukraine? Ndio maana wote wamekuja pamoja. Haya, kuna mzungu mwenzao hapa Israeli ambaye ni nani? Hawa Wayahudi walioko pale, kwa sababu wale ni wazungu. Wazungu wote wamekuja pale kumlinda mwenzao, kwa sababu wazungu wana kawaida ya kulindana. Sasa mzungu gani tena kauawa na wazungu wenzie? Hilo ni jambo la msingi. Lakini ni nani aliyemsaidia Yesu msalaba? Alikuwa Simoni Mkirene. Simoni Mkirene alikuwa ni mtu mweusi. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa twende kwenye maandiko yanayomuonyesha Yesu Kristo mwenyewe kuwa ni mtu mweusi. Andiko hili ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mambo ambayo ndugu yetu Mtume Yohana alionyeshwa. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15. Anasema kichwa chake Na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe. Sufu nyeupe nafikiri tunaijua kama yale manyoya ya kondoo yale. Hakunaga mzungu mwenye nywele ya vile. Nywele za wazungu mnazijua. Lakini nywele zile ni nywele za nini? Nywele za Kiafrika. Anasema macho yake kama miali ya moto. Macho ya wazungu mnayajua na macho ya Kiafrika mnayajua pia. Kwa hiyo muelewe hiyo. Haya, mstari wa 14, huu ni wa 14. 15 anasema na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Biblia ya Kiingereza anasema and his feet like unto fine brass. Fine brass ni kama hiyo unavyoiona hapo. Sasa hiyo rangi sio ya kizungu. Hiyo rangi ni rangi ya kibongo, ni rangi ya Kiafrika. Sasa leo mtu anayekataa kuwa eti Yesu hakuwa mtu mweusi, mimi kwa sababu nimesema kusupport ile point ambayo Vladimir Putin ameiongea au ametoa ule ushahidi kabisa, maana yeye hajaongea, ametoa ushahidi alafu amekaa kimya, watu mwanze kuongea wenyewe, kwa sababu ameongea hivyo, matokeo yake sasa yamekuwa mimi nimekuwa ni Lucifer, nimekuwa ni shetani, nimekuwa ni ibilisi kwa sababu ya kusema Yesu ni mtu mweusi. Kwa hiyo ni elimu zaidi inatakiwa muone mahali ambako kanisa la Kristo liliko, ndiko huko ambako liko bado kwenye utumwa. Ni hali ya kujikataa, hali ya kujinyanyapaa, hali ya kujiona sisi ni mashetani, kwa sababu ndivyo tumeaminishwa. Tunaona picha akichorwa Yesu na malaika wanachorwa wakiwa ni wazungu, lakini akichorwa shetani na mapepo yake wanachorwa watu weusi. Ni kwa sababu hiyo ndio maana tumeaminishwa, ndio maana huyu ananiita mimi shetani, kisa tu kusema Yesu alikuwa ni wa rangi yetu. Lakini anasema mimi ninachojali Yesu amenikomboa. Hatujasema Yesu akomboi, hatujasema Yesu haponyi magonjwa. No, tumesema anaponya magonjwa, anakomboa, anafufua, lakini alipokuwa duniani alikuwa ni wa jamii yetu. Ndio maana sasa watu kama Vladimir Putin amemtoa au ametoa picha zinazomuonyesha Yesu alikuwa ni wa rangi gani. Ndugu zangu, tutaendelea kufundishana tena na tena mpaka tuhakikishe huu uongo wote ambao wazungu wameweka kwenye akili mpaka za ndugu zetu wanaanza kututukana, Waafrika tunaanza kutukanana badala ya kuwa sisi, maana amesema mimi sijali rangi, lakini rangi ni kitu cha msingi sana ili uweze kujua huyu alikuwa ni wa jamii ipi, alikuwa anatoka kwenye jamii ipi. Nawashukuruni sana ndugu zanguni, asanteni sana.